Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, lina nguvu. Na ndio maana mimi huwaga tofauti. Mimi nikiwekea mkono sio toka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, toka. Hakuna. Jina la Yesu moja tu linaondoa mapepo, uchafu wote ulio ndani yako. Sasa jina la Yesu haliwezi kutenda kazi pasipo kuliamini kwanza. Kama uliamini bora usilitaje. Sina nielewa vizuri. Yaani kama uliamini jina la Yesu usilitaje, kwa sababu unapolitaja wakati mwingine kama huna imani juu ya hilo jina, zile roho zinarudi kwako, zinakupiga, zinakushambulia, zinafanya visasi na malipizi. Ukitaka jina la Yesu lifanye kazi kwenye maombi yako, liamini kwamba lina nguvu, linaweza kubadilisha. Yesu Kristo sio mwanadamu. Mwanadamu anazaliwa na baba na mama. Anapokutana baba na mama, afu Mungu anaachilia roho mle, anatokea mwanadamu. Lakini Yesu sio mwanadamu. Yesu kazaliwa na mwanamke kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa kwa namna hiyo, hayupo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana baba yake na ana mama yake, ni mwanadamu aliyeshushiwa wahai kwenye mapango. Lakini Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna mwanadamu wa namna hiyo. Yesu Kristo alikufa na kufufuka. Hata kama unasema akufa, alipaa, sawa, alipaa. Je, Mtume Muhammad alipaa? Hakupaa. Amekufa na maiti yake mifupa ipo wapi? Maka. Mimi naongea habari za Yesu hapa. Hii ni injili iokoayo na inyoshayo. Siongelei dini ya mtu vibaya. Usiseme kwamba naongelea dini yetu vibaya. Ndio maana nikasema ukitaka Yesu atende kazi, liamini jina lake. Sasa uweze kuliamini jina kama tutakufunulia haya. Si unanielewa vizuri namna hiyo? Lakini kingine si kwamba eti Yesu ndio Isa. Yesu na Isa vitu vili tofauti. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo, anazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Lakini Isa, Mariamu anazaa Isa huku anakula tende kwenye mtende. Yesu anazaliwa kwenye hori la ng'ombe katika hali ya uchungu, na Yesu alikaa tumboni miezi 9. Anazaliwa kwenye hori la ng'ombe katika hali ya uchungu. Kwa hiyo Isa sio Yesu, ni wawili tofauti. Kama unabisha, sema kwa jina la Isa. Yaani pepo linani afu sema kwa jina la Isa toka, utaona utakavyotengenezwa. Lakini ukisema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lile jina limebeba uokozi, kuokoa, limebeba ufalme, aya!